Amatahu fa aqbara. Mwenyezi Mungu anasema ameangamia binadamu, amelaaniwa binadamu kwa kukataa kufata maamrisho ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anauliza, jamani, ni nini hasa kubwa kilichotumiwa kuumbiwa nacho huyu binadamu hata kikamfanya awe na kibri katika dunia hii, kukataa kufuata maamrisho ya Mola wake? Mwenyezi Mungu anajibu moja kwa moja, anasema huyu binadamu min nutfatin, tumemuumba kwa tone la manii. Anasema Imam Ibn Kathir, tumemuumba binadamu kwa maji machafu. Maji machafu maana yake si kwamba manii ni najis, manii sio najis, na lau manii ingelikuwa najis, sisi sote hapa tutakuwa najis. Lakini hii manii ukiiona kwenye nguo yako au kwenye mwili wako, hata harufu yake haipendezi, utaifutilia mbali haraka haraka. Sasa Imamu Shaukani alipofika hapa min nutfatin, alitamka maneno ambayo iliandikwa kwa wino ya dhahabu, akasema fakaifa yatakabbar man kharaja min makhraji albauli marratain, vipi mtu anafika kuwa na kibri, mtu ambaye amepitia na kutokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili. Sisi sote hapa tulipitia na kutokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili, sehemu ya baba alipokuwa anapachika mimba na sehemu ya mama alipokuwa anazaa. Ndio unaona tumepita mahali pachafu sana. Ndio unaona wewe binadamu unapokaa masaa 24 bila kujimwagia maji, huogi eh? Mwili wako unaanza kutoa harufu mbaya, unaanza kunuka. Ndio mtu anajifakhiri, mimi bwana, mimi. Wewe ni nini wewe? Wewe ni manii tu. Hata kuna mmoja anamtania mwenzie, anamwambia wewe manii njoo hapa, manii njoo hapa. Anamwambia sasa matani gani ya manii tena haya? Anamwambia kwa ni urongo bwana, sisi so asili yetu ni manii tu, maji machafu. Unatakabari.